Kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 11 2018, na habari na gazeti la kwanza kabisa kwa siku leo gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Stars kufa na kupona Lesotho kesho. Ni kesho Jumapili Taifa Stars ikipambana na Lesotho kuwania kufuzu AFCON 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC yaamua kuzirudisha taifa Simba Yanga. Ni baada ya kuomba TFF katika bodi ya ligi kubadilisha kiwanja cha michezo ya Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam badala ya ule uwanja wao wa Azam Complex ambao msimu uliopita waliweza kuutumia. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima Jumamosi ya leo linapamba na habari kubwa inayosema TRA kuikomalia TFF yazionya Simba Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kapombe Mandawa kuikosa Lesotho ni kutokana kuwa majeruhi. Habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez awaza ubabe Arsenal ndani ya bifu. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga TFF kazi ipo. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa aitakia heri Taifa Stars. Taifa Stars itawakosa wachezaji wake hao watatu, takriban watatu ambao ni muhimu kabisa katika kikosi cha kwanza, ambapo nahodha wa timu hiyo ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta atakosekana kutokana na kuwa na kadi mbili za njano. Ya Kapombe naye atakosekana kutokana na kuwa na majeruhi. Vile vile Rashid Mandawa atakosekana kutokana na kuwa majeruhi. Habari nyingine katika gazeti nasema IOC yatoa bilioni 2.2 ya Afrika Mashariki Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lulu awaandikia Watanzania ujumbe mzito. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Amesema nini? Basi tafuta ujumbe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam ya wafuata Simba Yanga, ina maana imewafuata katika uwanja wao wa nyumbani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema Manji akwama Yanga. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yafunguka usajili dirisha dogo, ya mwenda nyota wa Stand United aliwapiga hat-trick kujiimarisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Niyonzima atoa neno Simba. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Mourinho sababu Valencia kukaa benchi. Ametoa sababu ya kumweka benchi Valencia, Antonio Valencia katika kikosi chake cha Manchester United. Huyu ni Mourinho akitoa sababu hizo. Na gazeti nyingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Lipuli sasa yakabiliwa na ukata wa kutisha. Ni timu ya Lipuli maarufu kama Wanapaluhengo wanakabiliwa na ukata wa kutisha katika timu hiyo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Coastal Union afunguka kuhusu Alikiba. Ni baada ya Alikiba kutokuonekana uwanjani katika michezo mingi ya ligi kuu Tanzania bara licha ya kusajiliwa na timu hiyo ya Coastal Union. Habari nyingine katika gazeti nasema Kapombe kukosa mchezo dhidi ya Lesotho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lulu afunguka kwa mara ya kwanza, ni baada ya kumaliza kifungo chake cha nje. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Neymar asema Arsenal mmepata jembe. Sakata la uchaguzi Yanga, wajumbe watolewa nishai TFF. Wajumbe watolewa nishai TFF, wataka mkutano Disemba mosi, wamrejesha Manji. Hoja zao zote walizozitoa zafyekelewa mbali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Moyes amkingia kifua Mourinho. Gerrard atoboa siri yake na Chelsea. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya wavuruga mashushushu. Ni wale ambao wametumwa na timu hii ya Mbabane Swallows kuangalia jinsi wanavyocheza na timu hii ya Big Bullets, ambapo mchezo huo uliisha kwa suluhu ya ambapo timu hizo zilishindwa kufungana. Amunike asema Stars ushindi lazima. Huyu ni kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike akisema kuwa ushindi ni lazima.
Upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa na pamba na habari kubwa inasema hili jembe, Neymar awaambia Arsenal umepata kocha bora. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Giroud atoa neno kuhusu ushoga, Rooney amtabiria makubwa Harry Kane. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Bayern wasema Ramsey atakuja kwetu, Bale awaniwa Arsenal Spurs. Hilo ni gazeti la Bingwa Jumamosi. Na gazeti jingine gazeti tukiangalia magazeti hii ya udaku kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 2018, Diamond atangaza kwenye ushoga. Diamond ajitangaza kwenye ushoga, ajiunga kiaina kwenye kampeni ya kudai haki za mashoga. Na habari nyingine katika gazeti nasema wafumwa wakimla nyama kahaba waliyemchinja, wadai wamekula nyama yake hadi wamechoka, polisi wafuma wakiutafuna mguu. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili la Sani uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mganga aanza kufichua siri za Hamisa Mobeto. Ni mganga yupi huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sani Jumamosi kwa shilingi 800 uweze kufahamu kwa undani zaidi huyo mganga aliyefichua siri za Hamisa Mobeto. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Sani unapambwa na habari kubwa nasema du, Uwoya afunguka kuchepuka na mume wa mtu. Do, mganga aanza kufichua siri za Hamisa Mobeto. Na habari nyingine nasema makubwa, nesi ajipiga selfie na mwanamume makubwa, nesi ajipiga selfie na mwanamke anayejifungua. Ya sasa kweli ni makubwa hayo. Aslay kukinukisha Kibaha. Ni gazeti la Sani katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Risasi Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 2018, lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Nandy amnasa bwana wa Wema. Nandy mambo safi adaiwa kupangishiwa nyumba ya Masaki, gari la kifahari. Mwanamuziki wa Bongo Flava Nandy ambaye sasa inasemekana kuwa amemnasa bwana wa Wema Sepetu. Sasa ni bwana yupi huyo? Itabidi sasa ununue gazeti lako hili la Risasi Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Benki ya Dunia yatoa bilioni 680 kwa JPM kutoka Iringa. Meya maroni kwa rushwa. Meya atiwa maroni kwa rushwa. Na sakata la wimbo wa Mwanza Mwanza, BASATA kumfungia mazima Rayvanny. Na habari nyingine katika gazeti nasema wajue mastaa Bongo wanaoishi nyumba za ghorofa. Basi kuweza kuwafahamu itabidi ununue gazeti lako ili utaweza kuwajua kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Ni wasanii ambao mambo yako fresh kabisa na wameweza kuwa na nyumba za magorofa. Na gazeti jingine gazeti hili la Risasi katika ukurasa wake wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hivi ndivyo majambazi saba walivyouawa ndani ya jiji la Mwanza. Majambazi walikuwa wakisumbua, pigwa risasi na kuuawa. Na baingia katika gazeti nasema Quick Rocka afunguka kudate na Kimnana. Kimnana unamfahamu? Kimnana ni yule ambaye anatajwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na hivi sasa inasemekana kuwa tayari Diamond Platnumz ameweza kumbadilisha dini binti huyo Kimnana, na huenda wakafunga naye ndoa. Sasa habari za kutoka na Quick Rocka, basi hizi ni habari zingine ambazo Quick Rocka afunguka kudate na Kimnana. Kuweza kujua habari hii kwa undani zaidi, utabidi ununue gazeti lako hili la Risasi Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 uweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na habari hiyo ya Quick Rocka kudate na Kimnana. Huku akitangaza kuchukua mume wa mtu, Uwoya azua hofu. Amezua hofu ya namna gani? Basi unajua ni ile ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya ambayo inaonekana kuwa haisomeki someki vizuri hivi. Dogo Janja akiwa anatoa majibu ya ajabu ajabu baada ya kuulizwa kupitia ukurasa wake wa Instagram na shabiki mmoja hivi kuhusiana na mambo ya mahusiano yake, basi majibu ambayo aliweza kuyatoa yalikuwa yanatia shaka kuwa hakuna mahusiano tena baina yake na Irene Uwoya, wakati huku Irene Uwoya naye akiandika vitu vya ajabu kuwa anataka kutoka na mume wa mtu. Sasa hapa gazeti inasema kuwa huku akitangaza kuchukua mume wa mtu, Uwoya azua hofu. Sasa hofu inaweza kutokea wapi? Basi ni katika gazeti hili la la Risasi Jumamosi utaweza kufahamu kwa ndani zaidi stori kamili jinsi ambavyo ilivyo juu ya Irene Uwoya pamoja na dogo janja wake na ndoa yao hiyo inafikia katika hatua zipi. Basi gazeti hili la Risasi Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 2018 ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.